Kwenye ukumbi mkubwa wa harusi, mdogo wangu alikuwa amevaa gauni jeupe. Walikuwa wanapokea baraka. Nilizamia bila kualikwa na gauni jekundu. Mdogo wangu alichukia, nilienda moja kwa moja kwa bwana harusi, nikamkisi hadharani. Uvumilivu ulimshinda dadangu, alinifuata akaniuliza, kwa nini nafanya hivi kwenye harusi yake? Mwanaume wako sio type yangu, nimekuja hapa ili nikuharibie harusi yako. Maneno yangu yalimkera, akasema napenda kujifanya naonewa ili nipendwe na watu. Nilimwambia mlizoea kumwonea mama yangu, kwangu mmegonga mwamba. Nimeishi maisha ya kijijini kwa kuteseka kwa miaka 20. Mama wa mdogo wangu aliwatuma watu kadhaa waje kuniua, lakini walinishindwa. Nimerudi kulipiza kisasi kwa waliotukosea mimi na mama yangu. Mwezi mmoja uliopita mama yangu alipendeza sana. Nilivyorudi kutoka shule, mama alisema baba ametuma gari litupeleke mjini mimi na yeye. Sikutaka kabisa kwenda mjini kwa baba aliyetutelekeza kwa muda mrefu peke yetu mimi na mama. Mwanangu, babako ameshaomba msamaha tayari, kila kitu kitakuwa sawa, samehe saba mara sabini mwanangu. Maisha tuliyokuwa tunaishi hapa kijijini mimi na mama yalikuwa ni maisha magumu sana. Nilishukuru nimekuwa imara na mwenye nguvu za kutosha kujilinda mimi na mama yangu. Siku chache zilizopita kuna jamaa alikuja kumfanyia vurugu mama. Nilikamata fimbo nikampiga, nikamwangusha chini, nikamkaba shingoni. Nilimuuliza nani amekutuma, akasema mdogo wangu. Nilipogundua ukweli nilikasirika sana. Nilikubali kuondoka na mama yangu, sikutaka aendelee kuishi maisha ya shida. Nilivyokuwa kwenye gari, nilijua tu nikifika mjini lazima tu kitanuka. Tulivyofika nyumbani, kabla hata baba hajatusalimia, mdogo wangu akaanza chokochoko. Baba, huoni kuwa kuileta familia yako ishi hapa ni kumkosea marehemu mama yangu?
Hawa wameteseka kijijini kwa miaka 20. Naomba waache wakae na sisi, binti yangu.
We kisokoro kwinyo, hii familia ina mtoto wa kike mmoja tu. Sisi ni ndugu wa damu, utake ustake, upo hapo. Mdogo wangu alikasirika sana, ili anataka kunipiga kibao, baba akamwambia acha. Mdogo wangu akakiona kisu kiko mfukoni mwangu, akanichongea kwa baba. Amekuja na kisu.
Mwanangu, kwa nini unabeba silaha?
Nilichomoa kisu nikamwambia baba, kwa kuwa wewe unapenda sana visu, hii ni zawadi yako. Miaka 20 iliyopita mama aliondoka na kisu kutoka kwako. Sasa hivi nimekuletea hiki. Baba alichukua kisu akasema,
asante, hiki ni kisu kizuri sana.
Kwa hiyo unadhani ukijipendekeza na hilo jikisu lako baba ataanza kupenda wewe kuliko mimi? Nikamnong'oneza dogo. Babangu atakutelekeza wewe kama alivyomtelekeza mama yangu miaka 20 iliyopita. Kabla hajajibu mhudumu akaja.
Habari za saizi jamani, familia ya bwana harusi wametuma zawadi.
Mdogo wangu alifurahi akarukaruka, babangu akamwambia,
acha kurukaruka kama mtoto mdogo, hakikisha unapatana na dadako, sawa?
Baada ya baba kuondoka, mdogo wangu akaanza kujishaua, akataka nimiminie maji. Akachukua glasi, akasema niko pale kwa ajili tu ya mali za urithi. Niliamua kumwambia najua kila kitu. Najua ni watu wangapi mama yako aliwatuma waje watuue tukiwa kijijini. Niko hapa kwa ajili ya mama yangu tu, ukijaribu kufanya kitu chochote kibaya sitakuwa na huruma. Aliniuliza akiwa na hofu, umejuaje yote hayo? Nikamsogelea nikamnong'oneza, watu wote mliowatuma nimewaua kwa mikono yangu.